Leo hii kijana Majaliwa Jackson ametambulishwa bungeni akiwa miongoni mwa wageni ambao wamehudhuria vikao vya bunge na wabunge wakamchangia kiasi cha shilingi milioni 5 kama sehemu ya kumshukuru na kumpongeza juu ya ushujaa wake. Tumefanya mazungumzo na wabunge mbalimbali na hapa tumezungumza na naibu waziri wa nishati ambaye pia ni mbunge wa Bukoba, Mheshimiwa Steve Byabato, ambaye pia ni mwenyeji wa kijana huyu kule jimboni, ambapo alikuwa na haya ya kuweza kutueleza.
Asante. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya, na tumemaliza leo, tumehitimisha shughuli za bunge za kikao hiki cha bunge cha mwezi wa 11. Lakini kama tunavyofahamu, taifa lilipata msiba wa ajali ya ndege, na bahati mbaya ilitokea katika mkoa wa Kagera na imetokea jimboni kwangu. Kwanza nianze kwa kuwashukuru wananchi wa jimbo la Bukoba mjini na hususan wale wanaoishi maeneo yale ambapo ndege ilianguka, eneo inaitwa Nyamkazi. Walijihimu, wakajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya watu walio wengi. Lakini aliyefanya kazi kubwa kwa taarifa tulizonazo na kwa jinsi ilivyoonekana ni mdogo wetu Majaliwa. Na nimshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na uongozi wa mkoa. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupenda sana sisi wana Kagera, akatufikia kutusalimia na kutupa pole kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini ametupa faraja na ametukrimu kwa sehemu kubwa sana. Sasa Mheshimiwa Rais, siku tulipokuwa tunaaga pale mili katika uwanja wa Kaitaba, mimi kama mwakilishi wa wananchi, mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, nilimuomba kwamba pamoja na kijana wetu huyu ambaye ametoka sasa mbele na kuonekana wazi, lakini kuna wengine ambao walifanya jitihada nyingi sana za uokozi, na wenyewe watembelewe, waonwe, wafahamike, waseme changamoto zao walizokuwa nazo. Kesho yake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alienda kwenye ile eneo la Nyamkazi akaongea na wananchi hao, jamii ya wavuvi, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tayari amewapatia shilingi milioni 10 kwa ajili ya kujihimu na kufanya shughuli zao mbalimbali kwenye ile eneo. Lakini walikuwa na changamoto nyingine za barabara na vikundi vyao kutopata mikopo na nini, yote sasa yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo tuna majonzi, lakini angalau wale walioshiriki katika kuokoa maisha ya watu na kuonyesha ushirikiano wameshikwa mkono kwa namna moja au nyingine. Kijana huyu tunamshukuru Mheshimiwa Rais amempatia ajira ya kudumu katika jeshi letu la uokoaji na zimamoto, na tunaamini kwamba ataendelea kutumika kwa sehemu kubwa na kuwa baraka kwa wale wengine wengi ambao wanaweza wakapata na matatizo kama haya, lakini na familia yake kwa ujumla kuweza kuitunza na kuikimu. Kwa hiyo ninashukuru sana. Mwisho bungeni nilimkaribisha hapa bungeni wakati anaendelea na taratibu zake nyingine za kwenda katika chuo. Amefika bungeni hapa, mgeni wa mbunge wa Bukoba mjini, Mheshimiwa Spika akampokea vizuri na wabunge wametoa ushirikiano wao kwa kumshika mkono kwa pesa hiyo iliyopatikana. Ninaamini kabisa maisha yatakuwa yamefikia sasa sehemu ambapo yeye anaona kile alichokifanya hakuwa anajiriski bila sababu, alikuwa mzalendo, amejitoa, na nchi kwa ujumla imeona huo mchango aliotoa na imemshika mkono wa kumpa pongezi. Kwa hiyo nashukuru wote waliohusika katika kila eneo kwa jambo hili. Mimi pia nimefarijika sana.
Sawa, vijana wengi wanapopata bahati kama hizi, tunaweza kusema hivyo kwa upande mwingine, na fedha kama hizi kwa haraka haraka, inawezekana ikawa ni ngumu kujua nini ambacho anataka kufanya. Mkiwa kama viongozi kule, mna mpango wote kuhakikisha kwamba labda mnasimamia kuona kijana anafanya maendeleo na kutumia fedha kama ambavyo inatakiwa?
Asante. Kwanza la kwanza ambalo tunatakiwa tukumbushane, yeye sasa ni mwajiriwa wa jeshi la zimamoto. Kwa hiyo anakoenda chuoni atapewa mafunzo ya kazi, lakini atapewa pia ukakamavu na maadili ya ziada ya namna ya kujikimu. Lakini sisi kama kaka zake, sisi kama ndugu zake, tutamshauri na kumsaidia namna anavyoweza kutumia hizi pesa kwa manufaa yake na familia yake, lakini na jamii ione kwamba kila ambacho ilimpatia basi kimekuwa na manufaa kwake yeye. Kwa hiyo tutamsaidia. Asante. Mimi binafsi nilimshika mkono Majaliwa siku hiyo hiyo wakati tunaaga pale mili ya marehemu. Na mimi ni mbunge wa jimbo, kwa hiyo nawawakilisha watu wote wa Bukoba mjini. Ukiachana na mama yake Majaliwa ambaye ndo anaishi naye, ukiachana na familia yake Majaliwa, wako wana Bukoba wengine ambao walihusika katika jambo hili. Mimi kama mbunge wa jimbo kwa kushirikiana na serikali ya mkoa tunaendelea na taratibu za namna tutakavyoweza kumshika mkono na kumfariji kila mmoja aliyeshiriki katika kuokoa, lakini pia aliyeguswa na tukio hili. Kwa hiyo tunaendelea na utaratibu huo na naamini tutafanikiwa.